Mambo vipi ndugu yangu?
Kama kabla za vipi?
Uko vizuri?
Ah, namshukuru Mungu bwana, yuko sawa.
Sasa naona umekula hii, ningekuwa zamani ningesema labda Moro United hivi ndio alikuwa anakula jezi hizi. Lakini hapa nikiangalia hii ya wapi?
Hii bwana, hii ya Manchester City, lakini pia mimi ni mshabiki wa Simba.
Hii ya Manchester City eh? Ah, kwa sijajua hilo ujue.
Ndio hivyo brother.
Hii ni toleo maalum nini?
Hii kwa ajili ya makocha tuna mashabiki.
Ah, nimekuelewa sasa.
Ndio.
Sasa wewe kocha au shabiki?
Mimi kama shabiki.
Ah, kama shabiki. Sasa bana, taarifa nyingi sana zinazungumzwa, lakini miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa kubwa na jezi za klabu ya soka Young Africans zimetambulishwa jana. Hem, niambie namna ambavyo umezipokea. Umezipokea kwa namna gani? Ni jezi ambazo zimekukosha ama umepata mgagasiko kidogo?
Mimi nikiwa kama mshabiki wa Simba, ila jezi za Yanga yani wametoka nje ya ule Yanga, yani kwamba jezi wamezitengeneza ndivyo sivyo. Yanga ni wasili wake njano na kijani. Sasa unapotokea nyeusi mara nyeupe mara hivi, tunashindwa kuwaelewa kwamba wao watabaki kwamba timu gani.
Lakini kijani wanayo kiti yao ya nyumbani ni ya kijani.
Bado wameharibu. Yaani jezi za mwaka huu wameharibu bado.
Sawa, hem, tukiachilia mbali hapo kwenye rangi walipoharibu mahala pengine ni wapi labda?
Kwenye hiyo nyeusi, nyeusi haiendani na kijani. Yaani nyeusi ni mwenzake mweupe. Sasa unapoweka nyeusi kwenye njano bado umeharibu. Weka njano, weka kijani.
Kwa hapo ndo mahala ambapo unaona kama vile wameyumba hivi.
Wamekosea sana. Pia wamewakwaza hata washabiki wa Yanga wengi, sababu sisi tunakaa na washabiki wa Yanga ni watani zetu, wanakaa wanaongea.
Watu wa Yanga wanalalamika eh?
Wanalalamika sana.
Kweli?
Wameboronga sana.
Kwa jezi watu wa Yanga hawazikubali kabisa.
Hawazikubali za mwaka huu. Wengi wao hawazikubali. Yaani wale ambao ni washabiki ambao wanazungumzia kuhusu ball hawazikubali.